Uchumi TV, pesa mkononi.
Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa na wananchi tulioko katika nyadhifa kwa sasa, ambao bado tunaendelea kuhudumu, tunapenda kutoa wito, na mimi binafsi napenda kutoa wito kwa Watanzania wote, lakini katika eneo hili mimi nikiwa mwakilishi wa Wanabukoba, basi nitoe wito kwa Wanabukoba kwamba wafuatilie zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, maana kauli mbiu inasema ni haki yako na ushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na faida za kushiriki katika uchaguzi wowote ule ni kuchagua viongozi ambao utawawajibisha kwa kile ambacho walikuahidi. Sasa unapokuwa hujamchagua, ile nguvu na moyo wa kumlalamikia, wa kumshukuru, wa kumpongeza, wa kumsukuma, wa kumwajibisha ili afanye yale ambayo mlikubaliana unapungua kwa asilimia kubwa. Na pengine ndio tunaanza kulalamika kwamba walimchagua kiongozi mbaya, hawakumchagua kiongozi anayefaa. Unaona anafanya mambo ambayo sio sahihi kwa sababu wewe hukushiriki. Kwa hiyo mimi ni washawishi, ni waombe, ni wasii ndugu zangu wote hapa kwetu Bukoba mjini, wale ambao wanakidhi vigezo, kwanza wajitokeze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisitizo kushiriki ni katika kwenda kupiga kura. Ili sasa muda wa kupiga kura utakapofika, twende tukapige kura tarehe 27 Novemba, tuchague viongozi ambao watatufaa na kutusaidia katika kuleta maendeleo. Mwenyekiti wa mtaa ndiyo kiongozi wa chini kabisa kwenye ngazi za utawala ambazo anajua mahitaji ya wananchi, anayaona kila siku na kila mara, na yuko kwenye nafasi nzuri ya kuyatafsiri kwa lugha ambayo wao wanaelewa kirahisi zaidi. Kwa hiyo ukiwa na mwenyekiti wa mtaa mzuri, mmemchagua kwa upendo, mnashirikiana naye, matatizo, mahitaji, changamoto mlizonazo anazibeba vizuri zaidi kuzipeleka kwenye ngazi zinazofuata. Azipeleke kwa diwani, diwani aziweze kuzitatua zile anazoweza, ambazo hatoweza apeleke kwenye ngazi ya jimbo au wilaya. Na mimi kama mbunge zile ambazo naweza kutatua kama mimi nitatue kwa kushirikiana na wenzangu, zile ambazo na mimi siwezi na mimi nipeleke kwenye ngazi za juu ambako ni kwa rais na kwa tuliye naye sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunaamini tutaendelea kuwa naye katika kipindi kijacho. Kwa hiyo tumpatie watu wa kumsaidia kufanya naye kazi kwa hiyo miaka 5 ambayo inakuja huko mbele. Na mimi ninawaomba sana wenzangu wote wana Bukoba, tushirikiane katika hili. Maendeleo ni ya watu wote na sisi tuweze kupambana kwa ajili ya kuyafanikisha. Mimi ninatoka Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo sio kosa kwangu kusema viongozi bora na wema wanatoka katika Chama cha Mapinduzi, na muda utakapofika basi tujitokeze sisi wana Chama cha Mapinduzi tuwapigie kura viongozi wanatoka Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kuwa na suti na mkeka mzuri ambao kuanzia kwa rais, mbunge, diwani na wenye viti na wanaowasaidia tutaweza kusukuma maendeleo kwa pamoja na kuwatumikia Watanzania kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Asanteni sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, pesa mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.